So guys, when I tell you it's not business as usual, mkuwe mkiniamini. Can you imagine Githinji has sold 11 state farms just days after passing the privatization bill? Days ameuza 11 state farms. Cheni niwaonyeshe guy. Usijua atatuachia nchi inakaaje. Sale of 11 state farms cleared as President Ruto signs new law. Let me show you the 11 state farms very fast. Hui Jehovah. First one ni KLB, Kenya Literature Bureau. Sijui kwa nini imefunika. National Oil Corporation of Kenya, Kenya Seed Company, Kenya Interna Ooh, Jehovah. Mwea Rice Mills Limited, Western Kenya Pipeline. Guys, guys. We, mi naona hata kesho ni mbali. Tunaweza anza saa hii. Anyway, one time during the summer, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Also, ninawapenda sana.
Story, story time. Salam Mashujaz. So one morning, the Prime Minister of Nepal woke up and put his hands inside his boxers to feel the weight of his jubalinis. Alieka mkono kusikia uzito wa his jubalinis. And he felt that the weight of his jubalinis was enough and went ahead to pass a law that was meant to silence the Nepalese youth. Let me tell you, he did not last a week. One week, hakumaliza. Now, what am I saying? What I'm saying is, whatever you do with that information is entirely up to you. Happy Mashujaa Day. Mwito ni ule ule. One term. Kesho, we have a date with destiny.
Naona political orphans wameanza kujikusanya, eh? Junet ndio sijui chairman wenyu. The road is bumpy. 2027 hakuna mchezo. Eh? Mmeanza kulia orphans, mmeanza woi. What are you guys talking about? Mnajikusanya kudu? So that you can do what? 2027 all political orphans are going home. Home. We are replacing you, mnaenda home. Hmm? Naona hapo na macho zenyu na machozi zenyu za kujidanganya. You're not crying because Baba is dead. You are crying because you know your political careers ziko ICU saizi, kwendeni huko.
Let me explain this very fast. I hope nitapata maneno ya kuisema juu sahii narudia tena hii video kwa sababu nimejaribu kuexplain nikaona kama najicontradict. But let me try. So what did the privatization bill do? The privatization bill kenye ilifanya, iliondoa government kwa process ya kuuza shares za government kwa state farms. Mnaniget? So privatization, just from the name privatization, now they privatize the shares. Shares zinaacha kukua they are owned by the government and now they are owned by someone, an individual person. That person buys those shares and benefits from them definitely. And so the government inauza shares zake to individuals. And now the privatization bill ilitoa government kwa the process. So hiyo process haitapitia parliament anymore. The fact that parliament walipitisha hiyo bill ni kumaanisha watawaiulizwa tena. Imepatiwa treasury, like the power to sell shares za government kwa state farms imepatiwa treasury. And so they are being bought by individuals whom we all know. So hao ndio wamenunua. Mumeshika. Na nawapenda sana.
Raila showed us. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. We will work with you.
We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the election of 2027.
Tutakaa ndani ya serikali ya broad base.
I told you that ODM will not have a candidate in 2027.
Enhance and continue with the partnership that is started with President William Ruto.
Look at what we have signed.
Another thing he told us.
Who has told you?
Sisi tutakaa kwa broad-based government.
Stand for what is right for the party.
Lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record.
Don't commit the party to some things which have not been discussed Let those things be discussed first. Signed and agreed that we'll work together up to 2027.
I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga.
Think as ODM, we have a clear plan.
Chama cha ODM sasa ndio tumeanza mapambano.
We must remain as ODM. Must continue to implement that plan.
So guys, nimesikia ati Cherargei amesema ati there is a threat against ODM and the threat is Edwin Sifuna. We kwanza wewe ni wa ODM unaongea ongea. Si uongelele wheelbarrow zenyu ile side. Chama ya wenyewe inakuhusu na nini? Alafu mpaka anasemaje ati he's starting a motion ya kutoa the Secretary General of the party, who is now Sifuna, by latest next year December. Hii mchezo tunaijua. Hii mchezo tunaijua. We've seen it somewhere. It is familiar. It is familiar. Anyway, one time, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Nawapenda sana. So guys, when we say a friend in need is a friend indeed. Imagine, after burial imeisha, Uhuru didn't come back to Nairobi, or rather he came back and went back to Bondo. We don't know. But as of now, Uhuru is with the family in Bondo and he went to visit Raila's grave today after the burial. Na ndio maana nilikuwa nawaambia aje. Na unajua mtu anaweza kuniambia aje, oh, angekosa kukuja, nani angeongoza mashujaa? Nyonyo nyonyo. A friend in need is a friend indeed. End of story. Wacha kutupaintia venye mlikuwa marafiki, mlikuwa marafiki. And even Mama Ida herself akiongea alisema was a true friend. Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana. Guys, do you recall the privatization bill? Ile bill yenye ilipasiwa amongst the 8 bills that must go past the day Raila rested. Do you remember the privatization bill? Imagine today it has taken effect. 11 state-owned companies have been sold today. Among them, Kenya Pipeline. Kenya Pipeline. Among them, Kenya Literature Bureau, KLB. KLB, mnakumbuka vitabu za KLB tukiwa high school? Sa KLB imeuzwa. Kenya Seed Company. Ai, achana na wa Uganda, Mungu anzia na Kenya. Guy, huwa anataka kutuachia nchi inakaa describe. Anyway, one time, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Nawapenda.
Nimecheki pale Bondo bado unyako area. Hiyo ina speak volume about their friendship. Mtu alikunywa uji pamoja. Mtu amebaki nyuma kuulizia familia ni wapi anaweza saidia. Huyo ndo mtu anaweza add value kwa kenye Rao ameacha, si kutake advantage. Achana hao wengine wanapiga pang'ang'a wakiingia ingia. Lakini huyo ndo mtu niko sure anaweza pigia mama akauliza familia inaendeleaje. Ai, Mungu atubariki na marafiki kama hao jo. Wallahi.
Oneni sasa, wakati mnaomboleza na kulia, ndio nazo bili zinapitishwa huko na zinawekwa sahihi. Sasa mkishamalizana sasa kuzikana, mambo ndio hiyo inajitokeza.
To celebrate your Mashujaa Day. Kumbuka shujaa ni mwenye anapigania nchi na kutetea haki za wanyonge. Sio huyo wako kitambi manager. Mwenye anakula mali ya umma bila huruma. Ha? Kumbuka, not every leader is sent from heaven. Someone to live in Karen. Na this round, kiongozi, kama uishi na sisi mtaa. Umeumaliza mwendo. Umeumaliza mwendo kiongozi. Umeumaliza mwendo. Umeumaliza.
My people, Uhuru Kenyatta was the only true friend of Baba. Si mumeona amerudi kwa graveyard yake. Anyway, Ida hakukosea time alisema hivyo. The only true friend of Baba mwenye anajua ni Uhuru Kenyatta. Anyway, uji power. Aluta.
My people, watu wa kumi bila breaks, pressure inapanda. Hey, happy Mashujaa Day. Wakati Sifuna alisimama na kusema ODM lazima iproduce a presidential candidate according to Baba's agreement, they have to fulfill it in the year 2027. We, nimeona watu wa kumi bila break, tuone venye Sifuna atakuwa ODM SG. Eh? Let us remind you that hata Ruto mwenyewe alisimama na kusema when Baba made that particular decision, hakuwa na hana ubaya wowote na hangempinga because yeye alikuwa tu mwanafunzi wa baba, alijisafisha. Wewe ndo umebaki ukibeba msalaba ya mwingine. That tuone kama atakuwa ODM SG, tuone kama Sifuna place atafika. Ushindwe. Ushindwe. Wewe imba kumi bila break, lakini wachana na Sifuna. Sifuna is a movement and Sifuna ako na jina saizi huku nje. Sasa wewe mwenye unamtakia mabaya, wewe hao mabaya ndio yatakufika. Anyway, ni one term. Unstoppable.
For a bill that's dead, this term limit bill keeps getting more headlines. Nimejua tu leo walieka hii advert kwa gazeti last week ati kutakuwa na public participation ya the same extension of term limit bill on October 25th. I thought this thing was not going anywhere. It seems to have new things popping up every day. It seems very active.
Kweli Raila amekufa, kwani kuna ajabu gani? Mwanadamu zake zimetimu, ametangulia na sisi tuko njiani. Lakini kama kuna alokufa leo, kuna wanasiasa leo wamekufa wengi, wengi, wengi. Kuna tena cha baba nsema, baba nsema kanzenge baba.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.